Sikatai, najua kudeka na ringa pia, unajua kuiweka unazingatia, bao la ushindi 100%. Natulia tulia, ukiniacha mwenzako nitalia, nitalia. Bana, naitwa Zee Cute, Zee Bikra Makonde hapa.
Of course, time nyingine tena tunakutana ndani ya SYLI Classic TV. Point ni moja tu, time ya kujichaji au vipi? Kama bado hujajichaji, fanya hivyo sasa hivi. Instagram pamoja na Facebook, follow account zetu ili uwe wa kwanza kupata kila kitu ambacho sisi tunakiposti kule, au vipi? Point nyingine pia ni YouTube, kama bado hujasubscribe account yetu ya YouTube, fanya hivyo ili uwe wa kwanza pia kupata kila kitu ambacho sisi tunakiupload pande zile pale, au vipi eh? Exclusive leo tuko na Z ndani ya SYLI Classic TV. Na kwaje?
Fresh kama kawaida kabisa.
Kama kawa mzuka kabisa. Hivi jina la Z limetoka wapi?
Jina la Z limetokana na jina langu Zai.
Zai. Ah, ndo kapata Z, si ndio?
Yep.
Zee Cute.
Kabisa.
Ah, ulijiita au?
Marafiki walikuwa wananiita hivyo. Cute ilikuwepo lakini Z mara nyingi ni marafiki kwa sababu nilianza kujiita Zee Cute. Kwa ile Z wengine wakawa wanashinda kuita Z, walikuwa yani wanashinda wanaelewa Z ni nini. Kwa hiyo nikawafafanulia ikawa ni Z. Au mwingine alikuwa anatokea tu, "Hey, Z ni aje?" Nikawa naitika, kwa hiyo mpaka ikawa limezoeleka hivyo.
Mpaka hivyo, mpaka kwenye muziki.
Yeah.
Sawa. Kwa nini unapenda sana kuweka bleach nywele zako?
Napenda kuwa tofauti, sipendi kuwa kama mtoto wa shule.
Watoto wa shule wanakuaje?
So na rangi moja kichwani, sasa mimi nakuaje huko, nishapita zamani sana.
Au sio?
Yeah.
Natural.
Natural. Hapa nilipo ni natural. Kwa hiyo hizi rangi ni mbwembwe tu, unapenda tu hii marangi rangi lakini bado ni natural. Au na makeup kichwani uongo.
Sawa. Sasa nataka tuanze, nafikiri tuende sasa straight kwenye music career yako. Muziki umeanza lini officially ile?
Official nimeanza mwaka jana. Yep.
Na ulikuwa unapenda toka mtoto ama ilikuwaje tu?
Mimi nilikuwa napenda tokea mtoto, ile age ambayo ya kujielewa, ile darasa la 4 la 5 hivi, ya nilikuwa naimba sana zile kwaya za shule shule zile. Kwa hiyo nilikuwa napenda kitambo na nilikuwa natamani yani nionyeshe, lakini unajua tena mikoani ya unalelewa na bibi na babu, kwa hiyo sio rahisi kuonyesha kitu ambacho kipo.
Mkoa upi huo?
Nimetokea kusini, Lindi na Mtwara.
Lindi na Mtwara.
Yeah.
Sawa. Kuna story mtaani watu walikuwa wanasema, yani jina lako, lafudhi yako, watu kwa wanachanganyika hapa, kwa wanahisi kwamba wewe sio Mtanzania. Ushakupata na hizo story?
Ya wengi sana walikuwa wananiuliza wewe dada ni Mkenya ni nini, lakini wengi walikuwa wananiuliza kutokana na muonekano wa nje, lakini sio lafuzi. Lafuzi muwezi kunitafsiri hivyo wote vile kiamua kuongea Kimakonde twende, Kichaga twende. Yeah.
Haijawahi kukupa sasa wakati mgumu?
Haijawahi kunipa wakati mgumu kwa sababu mpaka ninakotokea nasema kwa mtu hawezi hata yani ananifikiria labda huyu sio, lakini watu hapo ambao wananijua na wanahakikisha kwamba mimi nimetokea huko.
Sawa. Ushakuwa video vixen?
Yeah, nimeshawahi kuwa video vixen.
Video ya nani?
Video nyingi nyingi, kuna ile Billnass inaitwa Tagi Ubavu.
Tagi ubao.
Tagi Ubavu, kuna nyingine nilifanya nikiwa pili, amemshirikisha Chin Busy. Ile nasahau majina lakini kuna wasanii ambao nimeshafanya nao kazi.
Sawa. Bongo bwana, sijui ni kasumba, sijui ni nini. Au labda naweza kusema ndio ile ukikaa karibu na uwaridi unanukia. Ma video vixen wengi wakishafanya video tatu mbili straight wanaenda nao na wenyewe wanaingia booth wanafanya muziki.
Sijajua. Wengi sawa wako hivyo, lakini unajua kila mmoja ana njia yake ambayo ya kutokea. Huwezi kusema kwamba wengi wamepitia hivyo, lakini hatujui nyuma ya hivyo vitu wameanzia wapi. Inawezekana walishaanza kuhaso kwenye mziki lakini ukagoma, wakaona basi waingie huko. Kama mimi binafsi yangu nilikuwa napenda mziki lakini naanzia wapi? Nani namtafuta, yani umwambie bwana mimi naweza, atahakikisha vipi? Wala hajaona hata picha yangu moja ya kusema hii kweli huyu anaonekana. Kwa hiyo lazima utafute kitu gani cha kuanzia ili at least hata nikisema mtu aseme ya kweli amepitia hivi hivi, ana muonekano huu. Yeah, kujiongeza yani.
Tunaita connections, ndio?
Yeah, kujiongeza tunaita, sio connection. Unaweza kuwa na connection na unakwama. Kujiongeza.
Sio ni kujiongeza.
Kujiongeza hiyo.
Sawa. Sasa rasmi ukaingia kwenye muziki.
Ugumu ulikuwa wapi?
Ugumu kwa kweli jinsi ya kupokelewa na watu. Yani ndo hicho tu, yani watu, yani kuwaaminisha watu ndo ugumu ambao upo, lakini sio ile kusema labda ugumu sijui ndo nitaimba vipi sijui. Yani ugumu ni je, watu wananipokea vipi, watanielewa, mashabiki kabisa, yani unawaza kabisa itakuwaje kwa watu, lakini yeah, kwa sababu unafanya kitu, yani tuseme mziki yani ni, unajua ni starehe ambayo yani unafanya ili watu wakipende kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo unawaaminisha vipi yani mpaka wakielewe. Yeah, kwa hivyo kigumu ni hicho tu. Mengine ni mapito tu yale kusema kinatokea, kinasemwa, kinapita, lakini we mwenyewe unajua unaishi vipi na watu wako. Yani ndio hicho kitu kigumu basi.
Support ya family baada ya kuingia kwenye music ikoje?
Mimi familia yangu haina shida kabisa na wana support pale wanapoweza kusupport. Ya, kwa sababu tumetokea kifamilia fulani hivi ambacho unaweza ukawa na unatamani upate support kubwa ya vitu vingi, lakini hata ushauri wanaonipa na vile wanavyonionyesha kama mdogo wetu hivi na hivi, hiyo ni support kubwa sana na appreciate kwa hilo. Wananisikia au wataniona au popote watakapoambiwa watanielewa nadhani ninachomaanisha. Yeah.
Sawa, ngoma yako ya kwanza kuingia booth, kile kitete
Kwa kweli acha tu.
ilikuwaje?
Nyimbo ya kwanza yani. Nyimbo ya kwanza bwana ni
Ile mara yako ya kwanza kabisa kuingia booth.
nyimbo ya kwanza yani ni balaa. Naanza tu yani kuingia mjini hivi, watu hawakuelewa kabisa. Yani kabisa unaona kabisa huyu hakuna. Yani viewers ndio nasema wengi wamegonga ni jelo. Sio unaelewa jelo 500.
500.
Hiyo hapo unaiangalia. Ndio nasema hii nyimbo yangu ya kwanza. Kwa watu hawakuelewa. Na mtu chuki yani, huyu ndo akafanya nini huyu? Mbona tumuelewi? Huyu kaja na jambo gani, unaelewa? Kwa wengi sana hawakuelewa wala hawakuwa na imani kabisa ya kusema nyimbo moja tu hawezi kuendelea huyu basi. Kwa hivyo mapokezi yalikuwa ni ovyo. Yaani mtu anakuchekea, hey, unaimba umejitahidi, baadaye kutoka hapo akwende huko.
Maisha. Sasa ukukatishwa tamaa na hizo mambo?
Kwa kweli unajua hata wewe unafanya kitu sio umfurahishe kila mtu. Unanielewa? Kwanza unapofanya kitu ni wewe na imani yako kwamba mimi nafanya hivi, je, nifanye tu leo kesho niache? Au ninavyosema vibaya nifanye vizuri zaidi ili niwaaminishe kwamba jamani mimi ndugu yenu mnipokee naweza. Kwa mimi sikukatisha tamaa. Of course nilikuwa nikiona hivi au mtu akiniambia au namuuliza mtu anajibu hauwezi, najisikia vibaya, nilikuwa nalia mwenyewe lakini sionyeshi. Yaani nikikutana naye nyimbo yangu umesikia bwana yeye hauwezi, nacheka, yani nacheka mpaka jino la mwisho, lakini kutoka hapo nasema ngoja nijitahidi ninavyoweza ili at least siku nyingine aje kusema hey, Zee umeimprove, Zee umejitahidi. Na kweli nakutana nao watu ambao walishaniambia uweze, lakini kila siku nyimbo zinavyozidi kuja wenyewe wanaimba. Yaani ukishamwona mtu anaimba nakuja. Una kashakuja, yeah, iko hivyo.
Unajua kabisa hii Sawa. Sasa hivi uko Undercoat Studios ndio?
Yeah, kwetu studio.
Chongo ulikuwaje?
Pale mimi nilikuwa sana nafanya video pale ambazo mimi mwenyewe sometimes michongo ikikata ya kazi mwenyewe najua kabisa hii namba ya director, hii namba ya mtu anayetafuta models. Kwa hiyo nilikuwa najiongeza, yani nalala labda siku tatu zimepita haijaita simu, mwenyewe napiga simu, jamani baba vipi maisha huku magumu, kulala ndani mimi siwezi. Yani kama kuna msanii yeyote hata kama wa bure, mimi niambie tu ili mradi nisilale ndani, kwa sababu nikifanya hicho kitu siwezi jua kesho atatokea msanii gani ambaye atakuja kunilipa. Kwa hiyo nilikuwa nafanya sana video pale, napiga simu, nasumbua, yani nasumbua hivyo mpaka siku nilipokuja kuanza kuimba, yani na nyimbo zangu ambazo akiba nishaweka. Kwa hiyo yani alishanijua tayari, lakini kumface ile kumwambia naimba na ilikuwa mtihani, lakini nashukuru Mungu hiyo siku nilojitoa nilimwambia, nikasubirishwa, lakini alipokuja majibu alirudi majibu mazuri.
Tuanze sasa.
Tuanze sasa. Kwa hiyo ya ilikuwa hivyo.
Na ngoma ya kwanza sasa Undercoat Studio mtaani ikapokelewaje?
Nyimbo ya kwanza ilikuja ni ujue mwanzo ni mgumu.
Sure.
Yeah, mtaani haikuenda kabisa. Kwenye hizi media ambazo tunazitegemea pia yani ni kidogo sana, ndio maana hata viewers walikuwa hata buku. Followers unakuta una 10K afu viewers zero, imagine bro.
Tanzania.
Kwa hiyo ndo hivyo. Ilikuwa ngumu sana. Yani mpaka nyimbo ya tatu bado hali ilikuwa ngumu, lakini sikukata tamaa mpaka leo hii ukiniuliza na nyimbo 8, sijui 9, 8. Yeah, lakini na imani ninavyozidi kufanya kitu ndo hivyo. Yeah. Yanakuwa mazuri. Ninashukuru Mungu.
Sawa. Sasa hizi tunakuona uko karibu sana na Madai. Ikoje?
Karibu na Madai.
Sure, yani chemistry yenu kwanza ikoje chemistry yenu
Niseme sio, yani niseme mimi na The Mafik au mimi na Hamadai tunasimamiwa na management moja
kwetu studio?
studio. Kwa hiyo ukisema ukaribu sio na yeye. Sema
Sasa kwa nini ngoma mbili sasa hivi na Madai? Final tuoni ngoma.
ngoma ambazo nimefanya mimi peke yangu zipo, na nyimbo ambazo hizi nimefanya na Hamadai ni nyimbo ambazo tulikuwa tumefanya tayari, alafu hatuwezi kukaa na kitu ndani ambacho ni kizuri, unajua. Afu watu wanataka bado mziki mzuri na mashabiki pia. Ndio mimi nilitaka nitoe nyimbo ambayo inafuata, ilibidi iwe peke yangu, lakini comment nyingi, tunataka nyingine, si nini, na ili tuende sawa, unaelewa, tuende sawa hivyo. Na mwenyewe yani nilikuwa nasema jamani, kweli basi tutoe ili, kwa sababu wao ndo watu wangu, yani mtu anayeongea hivi ndo mtu wangu mimi, kwa hiyo tufanye hivyo. Kwa bosi akaelewa, tukatoa nyingine ambayo tumefanya wawili, ila zipo ambazo nimefanya mimi peke yangu.
Basi stori za mtaani zinasema chemistry yenu wewe na Madai kwenye kichupa, kwenye ngoma, hata picha mkiposti mnaonekana mna mechi sana.
Ni kweli.
Hakuna chochote kinaendelea tofauti na kazi?
Hapana, hamna kinachoendelea tofauti na kazi. Yani only kazi tu. Bas. Kazi tu. Bas, yani hamna kitu kingine kinachoendelea. Kabisa, yani nawaaminisha hivyo kabisa. Yani kabisa, na yani haiwezi kuja kutokea hata kidogo.
Sure.
Yani hata ile bahati mbaya ile haiwezi.
Kwa nini haiwezi kuja kutokea?
Sasa kama mimi binafsi yangu siko tayari kuwa na mahusiano na mtu ambaye nafanya naye kazi ofisi moja. Tutakuwa sasa tunafanya kazi au ndo tunaanza yale mambo ya baby baby nyingi?
Nasema zipo, mtu unaweza kuwa unafanya kazi na bosi wako alafu ikatokea sema mkijua mnaenda wapi mnafika.
Sio rahisi. Labda yani kama tulianza hustling pamoja afu tukaja kuwa wapenzi saizi kweli, lakini sasa yeye tayari ana jina lake afu mimi ndo nalitafuta, ushanielewa?
Sio rahisi kwa vipi?
Kwa hata kama akisema huyu ndo tukisha date nikimwacha kwa atajua mwenye tayari ashatoboa, haya mimi nianze saizi, hey baby lele imefika huku, kesho nimeachwa, mwenzangu nahangaikia wapi? Naenda mji gani? Nirudi nyumbani kulima korosho? Haiwezekani.
Sawa. Wasanii wa kike mnaonekana mnabaniana sana kupeana collab wenyewe kwa wenyewe. Vipi? Mnabifu au?
Kwa kweli mimi sielewi. Yeah, ila wakati utakapofika mimi ujue sawa nimeshaanza kuaminisha watu au niseme tayari, yani swala imeshaanza tayari. Ukisikiliza nakuja tayari ishatoka hiyo, yani ndio ishaondoka ndio nakuja, yani hivyo. Kwa hiyo ni lolote linaweza likatokea, collab zitatokea, wasichana tupo wengi sana na tunazidi kuongezeka. Ni kila leo, kila kesho, kila leo. Wasanii wa kike wanaongezeka na wako vizuri, tuko vizuri. Kwa hiyo anytime, siku yoyote kitu chochote kinaweza kikatokea, wasanii wapo wengi. Yeah.
Msanii gani wa kike ambaye unatamani sana ufanye naye kazi?
Kwa kweli mimi yoyote ambaye yuko mbele yangu, yani akiimba, yani mimi napenda mtu yani akiimba ladha tofauti ambayo yani kila mtu natamani kwamba hapa angekaa fulani, hapa angekaa fulani, yani hivyo. Kwa hiyo yoyote inshallah naweza kufanya naye. Yeah.
Yeyote tutaki kumtaja, si ndio?
Kwa saizi hapa nisidanganye, sije nikasema fulani baadaye kumbe tumechukulia na bebe huko. Ikawa hii na unajua hii inaishi Hii interview inaishi hapa.
Sawa, msanii wa kiume ambaye unatamani siku moja pia ufanye naye kazi Bongo?
Wa kiume kwa kweli yani mimi napenda mziki mzuri. Kwa hiyo yoyote yule, yani yoyote mimi napenda wote tu, yani wote kiwe.
Anyway, nitakutajia majina matatu. Diamond, Ali Kiba, Juma Jux.
Jux mzee wa kuswitch kwa kweli. Wengine hao.
Kwa nini Juma?
Unajua Juma Juma tu. Ana switch yule. Yaani kwanza yule nahisi siku una shoot naye unajipanga mdada, inabidi ujipange kweli kweli kushoot na yule jamaa. Kwa hiyo napenda muziki wake. Napenda kila kitu kutoka kwake. Yaani kila kitu, aelewe hivyo, kila kitu kutoka kwake.
Usha kutana naye siku ukakaa naye labda ukapiga story ukamwambia hivi unavyoongea?
Sijai kumwambia la, yani namkubali tu kama bro, unaelewa. Nishai kukutana naye. Nishai kushoot, sijui ni kwa nyimbo yake, sijui ni nyimbo ya mpenzi wake kipindi kile, sijui ya msanii gani yule, lakini alikuwepo. Kwa hiyo yeah, alikuwepo yeye enzi hizo ana date na Vanessa, kitu kama hicho. Yeah.
So ikitokea huyu hapa pia unaweza uka date naye.
Kudate hapana. Kudate msanii ambaye hivyo dadangu si tushamuona sijui miaka mingapi au. Tunajifunza, tunaona.
Kwa nini unajikataa kati ninachojua mimi ili mziki wako uende kibongobongo tunasema ukidate na mtu ambaye uko naye kwenye industry moja, unaweza ukavuta mashabiki wako na mashabiki wake, mziki wako ukaenda.
Yaani in short sikatai kusema labda ikitokea labda tumependana ile sio mbaya, tunaishi, lakini mimi niseme nataka ni date na msanii huyu. Yaani kama hapo unaniuliza Jux vipi ikitokea kudate naye, siwezi kusema hivyo. Ikitokea bumper to bumper 18 hizi hapa tumeingiliana kwenye hizo 18, tunaruka tu. Ya, so lazima tufanye ile official ile kudate, tunaruka tu huko basi.
Alafu basi.
Basi usiponitafuta fresh, ukinitafuta fresh, yani tunaruka tu. Fresh, tutajua na mbele ya safari.
Sawa. Shows zikoje so far?
Show hivyo zinatokea, Mungu anasaidia, tunatembelea upepo wa, na niseme bado hazijawa ile official, lakini hizi hizi ambazo zinajitokeza ambazo nishai perform kwa, yani zipo niseme hivyo, ambazo bado sio official kusema anaenda sehemu fulani za watu zile. Yeah, nafanya, nashukuru Mungu, yani hivyo napata hivyo vichance chance vidogo vidogo. Yeah.
Sawa, naweza kusema we ni upcoming artist 2019 ambao umefanya fresh pia. So far kuna utimu sana sana kwenye media. Ukiwa kama mmoja kati ya upcoming artist 2019, unaumizwa na hili?
Siumizwi, unajua mziki ni biashara. Kwa hiyo hatuwezi yani tuwe sawa wote, tuwe level moja hivi. Sasa nani yani nani yani biashara itaendaje hapo? Ina maana kila mmoja apate hela sawa na mwenzie. So kweli kila mmoja anajitafutia anapoweza. Kwa hiyo utimu unavokuwa, mashabiki ndo wanaongezea hela hao watu. Kwa hiyo ni moja tu ya utafutaji. So mbaya.
So mbaya, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukaenda ukapiga show huku ukapiga show huku afu fresh.
Sina utimu, yani kokote mi nipo. Ulipo mziki mzuri, zilipo show ambazo nimeitwa, nalipwa, nafanyaje, popote mi naenda. Sina utimu na wala sitokuja kuwa na utimu wowote. Nyimbo za mtu yoyote nacheza yoyote yani. Sina utimu.
Kuna sehemu nilikuona na Officialini. Ushikaji wako ukoje na Officialini?
Officially kawaida sana. Ushikaji tu ambao mambo poa, fresh fresh, unaenda wapi? Yani kwa baba basi poa. Yani hizo hamna story nyingi zaidi ya hivyo tu.
Gigmani?
Ushikaji pia mambo poa hivyo hivyo, hamna story zaidi ya hapo.
Sijawahi kukuona na Mbarulu.
Hamjawahi kutuona lakini tukikutana story zipo. Sio zaidi. Yani ni mambo vipi unaelewa? Mambo shogangu mambo poa. Okay. Hivyo lakini hamna zaidi ya hapo. Yeah.
Au ndio ile kubaniana?
Tunaita ushoga mambo vipi huo? Ushoga salamu. Shoga salamu basi.
Kwa nini inakuwa hivyo kwa mastaa wa kike Bongo?
Sijajua. Ila ndo tunaishi hivyo hivyo. Sio mbaya. Yes, na sio lazima tu rafiki hivyo, hamna tunachosaidiana. Yaani ushoga huo tunasaidiana nini?
Hata connection labda msaidiani?
Ushoga si mmoja. Shoga yangu kwapi? Basi twende leo Element. Shoga yangu kwapi? Bora tutue hivi mambo vipi basi fresh. Hivyo vingine vya ziada tu vinatokea. Sio lazima yani ushoga. Sio lazima kabisa.
Anyway, sijakuuliza una tattoo ngapi?
5.
Ziko wapi?
Hii ya kwanza, hii ya pili, ya tatu ipo mgongoni, ya nne iko hapa, na ya tano sijui iko huku kiunoni.
Kiunoni? Zina maana gani zote hizi labda?
Hapa ukisoma hapa nimeandika Z Z H M. H ni mama Hawa, M ni baba Mchombora. Ya Z ni mimi mwenyewe. Hapa nimeandika take a breath and be strong. Kwa Kiswahili wewe utapambana nayo mwenyewe. Yeah, take a breath and be strong. Yep.
Sawa. Chochote cha mwisho labda?
Hizi nini zote au
Zinatosha. Chochote cha mwisho cha kumalizia?
Chochote cha mwisho kwa kweli, Watanzania, marafiki, ndugu, jamaa na watu wote, tupeane support. Unajua mtu akishajitoa kwamba mimi nataka kufanya hichi na mkaona kabisa kwamba mtu tupeane support kwa mtu ambaye anajitoa na anafanya kitu ambacho kinaonekana, unajua, kuliko kukaa nyumbani. Ningekaa mimi mtaani jamani, majina ningekuwa napewa sio sawa na hivi ambavyo nafanya. Kwa hiyo kikubwa tupeane support tunapohitaji pale. Mimi nahitaji support muda wote. Kwa hiyo tupeane sana support. Nyimbo zipo YouTube. Kuna Nakuja, kuna Nitalia. Hizo tu mbili zinamtosha Mtanzania kuziangalia na akajua Zee ni nani.
Hivi shemeji kwa wapi?
Shemeji ndo nani? Yaani shemeji ndo mtu au
Shemeji yetu.
wewe una shemeji kwa nani?
Kuna story nilikuwa nasikia una mtoto.
Mtoto? Ninao watoto wengi sana.
Wako wapi?
Wanalima mkoani huko.
Serious bwana.
Okay, sina mtoto, sijazaa wala sijapata hata mimba ya bahati mbaya. Jamani, anayeweza kunipa hata ya bahati mbaya.
Basi ukisema hivyo sasa kwenye kamera hii hapa hii.
Okay, sijapata mtoto, sina mtoto, sijapata mimba hata ya bahati mbaya. Anayeweza kujitokeza hata bahati mbaya kwamba nimemkomesha Zee na mimba yangu hii. Ajitokeze jamani. Yeah, ajitokeze tu.
Sawa, YouTube tunapakuaje mangoma, Instagram?
Okay, Instagram natumia z_cute. Kwa wale wa Insta kwenye bio pale kuna link ambayo ukibonyeza tu inakupeleka moja kwa moja YouTube. Au kwa wale ambao wanapenda kwenda direct ni Kwetu Studios. Yeah, wakisubscribe pale, waki search pale nyimbo zote za Kwetu Studio na wasanii wake zipo, The Mafik, Mimi Z, Natasha, yeah, kama hivyo.
Bana, ndani ya Syli Classic TV exclusive na Zee leo. Benedicto Kasbi Chale D na Kasa behind the camera. Ai.
Nikumbate nipate joto joto, mwaga mbolea tupate katoto, gusa baba ya moto, kimoko, what the time now, nakuja. Bana, naitwa ZeeCute, unaangalia Syli Classic TV, usiache kusubscribe.